Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata hivi sasa ni onyesho la vikundi viwili maalum vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, wanamaji na nchi kavu waliovalia kivita. Watapita mbele kwa mwendo wa mchaka mchaka na kutoa heshima. Vikundi hivi maalum vitakuwa vimebeba mabegi yenye vifaa mbalimbali vyenye uzito takriban kilogramu 30. Vifaa hivyo hutumika wanapokuwa katika majukumu yao ya ulinzi wakati wa amani na wakati wa vita. Na leo hii wamevaa hivi ikiwa ni sehemu ya majukumu yao ya ulinzi na kwa kuyaenzi maadhimisho haya ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini kabla vikundi hivi havijapita, Mheshimiwa Rais, vitapita askari wawili ambao jukumu lao litakuwa ni kusafisha njia, kuhakikisha kwamba njia itakayopita vikundi hivi iko salama. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, inaombwa uwapokee.
Mtazamaji wa TBC na ZBC, hivi sasa ni maonesho ya kijeshi kama ulivyoona makamanda wawili pale wanapita hawa hapo wakiwa na zana za kazi.
Zana za kivita hizo naweza kusema hivyo, na kama tunavyowashuhudia katika onyesho hili ni wapo hapa ama kamanda makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nafikiri tusikilize maelezo yakitolewa.
Asante.
Sawa, hawa ni askari wapo askari wa majini, lakini pia wapo wale askari maalum kabisa wa miguu, na kama wanavyoshuhudia pale kwa kweli wakiwa wakakamavu, wamebeba silaha ambazo za kivita, naweza kusema wako tayari kwa ajili ya mapambano, na mabegi ambayo wamebeba mgongoni, mabegi haya yanatajwa kuwa na uzito wa kilo 30.
Kwa hiyo na ndani ya hilo begi kuna vitu gani hasa?
Kwenye hayo mabegi kuna vifaa mbalimbali ambavyo wanaweza wakakabiliana navyo wanapokuwa katika shughuli zao za kijeshi, kwa maana kwamba wanapokuwa katika kwa maana kwamba vita ama katika mapigano. Humu kuna kila aina ya vifaa ambavyo vinatakiwa kuwemo katika mapigano, vile muhimu kabisa.
Vile vifaa muhimu. Na hawa ni askari maalum na wanapatiwa mafunzo maalum kutokana na majukumu yao ambayo wanayafanya. Hapo wanakagua, wanajenga. Baadaye tutaona onyesho jingine kuhusu nafasi pamoja nawe mtazamaji.
Mheshimiwa Rais, tusimame tupokee salamu ya heshima. Mheshimiwa Rais, hiki ni kikundi maalum cha wanamaji.
Ni kikundi maalum cha wanamaji hivyo kama kinavyoonekana, na hapa anatoa heshima kwa mgeni rasmi.
Na wamevaa miwani maalum kwa ajili ya maji. Bila shaka ni kama ni wanamaji katika shughuli zao, moja ya kuingia ama kuzamia chini ya bahari ni ukiwa majini, ni hilo swala haliepukiki, na wamevaa miwani maalum kwa ajili ya kuogelea.
Na hawa hapa naona ni askari watatu, nao wamebeba vifaa mbalimbali na maalum, na ni miongoni mwa hawa askari wa majini bila shaka.
Na ukiona wamebeba bendera lakini vile vile kuna katika mabegi yao waliobeba kuna vifaa mbalimbali kama unavyoona, kuna mitungi mpaka ya gesi. Na baadhi ya vifaa vinginevyo.
Ndio hawa askari wa majini ni miongoni mwao.
Kikundi kinachopita mbele yako hivi sasa ni kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, nchi kavu.
Haya, hawa ni askari wa nchi kavu, hawa ni kikundi maalum hichi nacho pia.
Aha, wa nchi kavu.
Na kama nilivyosema Unaona silaha za kivita hizi, silaha zenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya mashambulio.
Kwa hiyo na muda wowote hapo wanaweza wakakabiliana na adui.
Ni kweli
Kesi yote inayotokea basi wanaweza wakakabiliana nayo.
tuna kila sababu ya kujivunia Tanzania kutokana na majeshi yetu yalivyokuwa na uwezo mkubwa hasa katika mapambano.
Kabisa Hamisi, na wako wakakamavu, wanaonekana wako vizuri kabisa kwa lile jambo lolote ambalo litaweza kuwakabili, wako tayari na wanapewa mafunzo maalum kuweza kukabiliana na vikwazo mbalimbali pindi vinapotokezea nchini.
Unamwona alivyobeba mzigo mkubwa hapo kifuani na hata katika mgongo wake. Kuna kamba pale zipo, kuna minyororo pale umefungwa.
Mheshimiwa
Mimi na wewe Hamisi na Fatuma sidhani kama tunaweza tukabeba mizigo ile kwa pamoja.
Tukifanya mazoezi au tukiamua kuwa wanajeshi tunaweza.
Tunaweza? Tunaweza. Sawa kabisa.
vifaa ambavyo hutumika katika uwanja wa medani na kuwawezesha kustahimili kwa muda wa siku 14.
Na wana uwezo wa kuweza kustahimili hawa kwa siku 14 katika uwanja wa medani wa vita.
Wasi
Kutokana na hivyo walivyo, wanaweza wakahimili mapambano kwa siku 14.
Ndio.
Kwa hiyo wamekamilika, wana zana zote hapa na mpaka vyakula vimo katika mabegi yao wamehifadhi.
Na unamwona jinsi gani wanavyotembea. Ndio.
Kwa hiyo ni kuona namna ambavyo majeshi yetu yamekamilika na yako tayari kwa mapambano ama kwa kwenda kulinda amani popote pale duniani.
Ndio. Haya ni maonyesho haya ya kijeshi, na bila shaka kwa mujibu wa ratiba bado kutakuwa kuna bado yanaendelea kwa mujibu wa ratiba.
Mheshimiwa Rais, huo ndio mwisho wa gwaride. Naomba kutoa gwaride uwanjani, Mheshimiwa Rais. Toka uwanjani! Mbele kiongozi! Jumla! Kulia na kushoto!
Mheshimiwa Rais, kutoka kwa gwaride uwanjani kunatoa nafasi ya maonyesho mbalimbali ya zana na silaha. Asante.
Mtazamaji, huku gwaride likitoka uwanjani na hicho kibanda hapa unachoona kimeandaliwa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ni miongoni mwa maonesho pamoja na hizi helikopta mbili zitajumuika katika za kijeshi, zitajumuika katika maonesho ya maalumu ya vifaa vya kijeshi pamoja na zana za kivita. Basi kaa tayari kuangalia maonesho hayo kutoka kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais, helikopta. Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, onesho linalofuata ni la kikundi cha Commandos, ambapo kwa maelezo kuna askari mmoja alishikiliwa mateka alipokuwa katika jukumu. Baada ya kutokuonekana kwake kwa kipindi kirefu, ikaagizwa doria ya uchunguzi ili kuweza kugundua mahali aliposhikiliwa. Ndipo hapo kikaagizwa kikundi maalum kwa ajili ya kwenda kumwokoa mwenzao. Mheshimiwa Rais, kibanda kile unachokiona upande wa kaskazini mwa goli ni mfano wa jengo ambalo askari huyo ameshikiliwa mateka. Vikundi vitaingia kwa njia mbili, kwa njia ya helikopta na kwa njia ya gari. Watakao kuja kwa njia ya helikopta watarapel na baadaye wataondoka kwa njia ya extraction. Watakao kuja kwa miguu watakuja kwa gari na kisha wataondoka kwa gari. Mheshimiwa Rais, huyo unayemuona akizunguka katika hilo jengo ni mmoja kati ya kikundi cha adui ambacho kimemshikilia mateka askari huyo. Ndege hizo helikopta mbili unazoziona Mheshimiwa Rais ndizo ambazo zimekuja kufanya rescue kwa ajili ya kumwokoa mwenzao aliyeshikiliwa mateka. Mheshimiwa Rais, kitendo kinachofanyika hapo kinaitwa rappelling. Kikundi cha commandos wana rappel tayari kwa ajili ya kwenda kumwokoa mwenzao aliyeshikiliwa mateka. Wakati huo huo, kikundi ambacho kimekuja kwa magari kinaungana nao kwa ajili ya kwenda kuungana kuongeza nguvu kumwokoa mwenzao aliyeshikiliwa mateka. Mheshimiwa Rais, helikopta ile unayoiona kule juu zaidi ni helikopta ambayo inafanya security perimeter, ambapo ipo tayari kutoa msaada endapo kikundi cha adui kitataka kujaribu kuongeza nguvu. Na helikopta hii inayofanya hovering hapa chini inatoa msaada wa mapigo kuhakikisha kwamba hakuna adui yeyote ambaye anajaribu kutoka katika eneo la jukumu. Askari yule ambaye umemwona amedondoka pale amepigwa na sniper. Sniper huwa anakaa kuanzia kilomita 1 mpaka kilomita 2 kulingana na eneo la jukumu lilipo. Ushikaji wa silaha waliotumia leo ni low ready, na hii ni kutokana na kwamba eneo hili lina msongamano wa watu wengi sana. Askari hao ambao wamekaa nje ya jengo, wao wanatoa ulinzi endapo kuna adui yoyote anataka kujaribu kuja kufanya mashambulio katika kikundi ambacho kinafanya jukumu ndani ya jengo. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo unaona helikopta hiyo, pilot akifanya manuva anaendelea kutoa msaada kuhakikisha kwamba hakuna kikundi chochote cha adui kinasogea katika eneo letu. Vivyo hivyo helikopta ile iliyoko juu zaidi inafanya perimeter security. Mheshimiwa Rais, tayari kikundi cha commandos kimefanikiwa kumwokoa mwenzao salama aliyekuwa ameshikiliwa mateka, hivyo wapo tayari kwa ajili ya extraction. Wanatembea mwendo wa utayari kuhakikisha kwamba hakuna anayedhurika kati yao. Vikundi vinaendelea kufanya ulinzi wakati wakijiandaa na extraction.
Mheshimiwa Rais, hiyo kamba unayoiona inaitwa extraction rope. Ina uwezo wa kubeba kuanzia tani 2 mpaka 3, na kwa uwezo wa helikopta ilionao ina uwezo wa kunyanyua mpaka tani 7. Mheshimiwa Rais, kitendo kinachofanyika ni kuhakikisha kwamba kikundi chote cha commandos kimejihuku vizuri tayari kwa ajili ya extraction. Na mara baada ya dispatcher kuconfirm kwamba kikundi kipo tayari, ndipo pilot ataondoa kikundi katika eneo la jukumu. Mkuu wa kikundi ameconfirm kwamba wako tayari, hivyo pilot anafanya extraction. Yule unayemuona amevalia kiraia ndiye yule askari ambaye alikuwa ameshikiliwa mateka, hivyo wanaondoka naye kuhakikisha yupo salama na kwenda kuangalia afya yake zaidi. Mheshimiwa Rais, kitendo hicho kinachofanyika hapo ndio kinaitwa extraction, na helikopta hiyo ina uwezo wa kuwabeba kutokea hapa mpaka hata Kizimkazi ama kisiwani Pemba bila wasiwasi wowote. Na Mheshimiwa Rais, hapo ndio mwisho wa onesho la Commandos. Asante.
ZBC na wa TBC pamoja na Hamisi na Fatuma, bila shaka mmeweza kujionea hilo onyesho la majeshi ambapo tumeona jinsi gani askari alivyoweza kuokolewa.
Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata sasa ni maonyesho maalum ya baadhi ya vifaa vya kijeshi na zana za kivita zinazotumiwa na majeshi ya ulinzi na usalama katika kutekeleza majukumu yao. Kwa heshima na taadhima, ninaomba Mheshimiwa Rais uyapokee.
Onyesho jingine, lakini kabla ya hilo linalofuata, mnaliona mnalizungumziaje? Naona gari tayari imeshaingia uwanjani kuweza kuonesha onyesho hilo jingine linalofuata.
Niseme tu Fatuma pamoja na Ashahaji ni moja kati ya onesho ambalo kwa kweli wananchi wengi sana wamelifurahia hapa na limeonyesha kwa kweli sasa tuko tayari kwa ajili ya mapambano na ukijaribu kuangalia kwa haraka sana hata viongozi wetu na washuhudia hapo na wao pia kwa kweli wamefurahi kuona tukio hili la kijeshi linaonekana kwamba limefana na hususan zaidi katika kuweza kwa utayari wa majeshi yetu haya ya ulinzi na usalama.
Kwa hiyo maadui wakae kando, wasije wakaichezea amani ya Tanzania.
Naam, hilo ndio unaweza ukasema hivyo. Na vile vile wanajeshi hawa wameonyesha umahiri wa hali ya juu katika kazi yao na tukio lile la. Kwa hiyo ni umbali gani wataning'inia kwenye kamba mpaka watakapofika kituo ambacho wanatakiwa kushushwa?
Unaweza ukapiga hesabu kwa haraka haraka, inaweza ikafika futi 10,000 kutoka usawa wa bahari. Inaweza sasa piga vuta picha umbali wa futi 10,000 inakuwaje? Ni mbali sana.
Hao ndio wanajeshi.
Na hizo ni gari maalumu hizo ambazo zita
Mheshimiwa Rais, gari la Delaya linalopita linalokaribia eneo jukwaa kuu linaitwa Armored Personnel Carriers. Gari hili limetengenezwa mahususi kwa ajili ya kubeba askari wakati wa vita. Askari akiwa ndani ya hilo gari ana uwezo wa kujilinda dhidi ya silaha ndogo za adui pamoja na mizinga. Gari hili pia lina uwezo wa kutembea likiwa limepigwa risasi tairi yake zaidi ya kilomita 100. Lakini pia lina uzito wa tani 16. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa uwezo wa mapigo, gari hili linatumia silaha za aina mbili, 12.7 mm anti-aircraft machine gun na 7.62 mm coaxial machine gun ambazo zina uwezo wa kupiga adui manually na umeme. Pia lina uwezo wa kuvuka katika vikwazo kama mito na mabwaya. Wakati wa mapigo, turret ina uwezo wa kuzunguka nyuzi 360 na silaha ina uwezo wa kupiga nyuzi 90.
Mheshimiwa Rais, gari linalofuata hivi sasa kwa majina linaitwa Bavua Machine 21. Mzinga huu una mitutu 40 na una uwezo wa kupiga mabomu 40 kwa sekunde 20. Hupiga adui ambao wametawanyika, magari ya deraya, kuvunja madaraja, ngome ya adui na kadhalika. Linapiga hadi umbali wa kilomita 21. Vile vile Mheshimiwa Rais, gari hili lina uwezo wa kupita kwenye mito au bwawa lenye kina cha maji cha futi 7. Mheshimiwa Rais, yanayopita mbele yako hivi sasa ni baadhi ya magari yanayotumika kwa usafiri wa majeshi yetu wakati wa kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Mheshimiwa Rais, kikundi kinachopita mbele yako sasa ni Quick Reaction Force ambacho hutumika kwa ajili ya kutoa msaada wa haraka pale kinapokuwa kinahitajika. Mheshimiwa Rais, gari linalopita mbele yako hilo ambalo linamwaga maji linatoka Jeshi la Polisi, maarufu kwa jina la Washawasha. Gari hili hutumika kwa kuondoa vizuizi barabarani na kutawanya mikusanyiko isiyo halali. Vile vile hutumika kwa ajili ya kuzimia moto. Mheshimiwa Rais, magari yanayofuata aina ya Ashok Leyland maarufu kwa jina ya Gwaruda hutumika kwa ajili ya kusafirisha askari wakati wa kwenda kutekeleza majukumu yao. Magari haya yakiwa yamewekwa silaha aina ya 12 mm. Mheshimiwa Rais, zinazopita sasa ni zana zinazotumikwa na kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM. Inayopita mbele yako hivi sasa ni gari linalotumiwa na askari katika kutekeleza majukumu yao, na gari hii inakokota mzinga 12.7 mm. Mheshimiwa Rais, inayopita mbele yako hivi sasa ni manuari ya kivita ikiwa na mizinga ya aina ya 25 mm anti-aircraft ambayo hutumika kupiga adui wa majini, angani na nchi kavu. Mheshimiwa Rais, bendera ndogo unazoziona kwa lugha ya wanamaji zinasomeka miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kinachopita hivi sasa pia ni kikundi cha QRF ambacho hutumiwa na askari wa KMKM katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku, ikiwa ni pamoja na kwenda kutoa msaada unapokuwa inahitajika nchi kavu. Mheshimiwa Rais, na mwisho ni zana kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokozi. Linapita mbele yako ni gari la ngazi ambalo hutumika kuzima moto na kuokoa ajali mbalimbali za mioto hasa katika majengo marefu. Na mwisho kabisa ni gari la zimamoto la kisasa aina ya foam tender. Gari hili limejitosheleza kwa uokozi likiwa limebeba zana zote za kuzimia mioto ya aina yoyote kwa kutumia maji na foam. Mheshimiwa Rais, na hapo ndio mwisho wa maonesho ya zana na silaha zinazotumiwa na majeshi yetu. Asante sana. Mheshimiwa Rais, wanaopita mbele yako hivi sasa ni askari wa kikosi maalum cha majini na wenyewe ni miongoni mwa zana ambazo tuko nazo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Lakini pia wanahakikisha kwamba hakuna yeyote aliyeingilia katika msafara huo wa maonyesho ya zana. Asanteni.
Mheshimiwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya leo, pamoja na wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, tunaendelea na maonyesho mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa kuna zoezi au kuna shughuli ambayo itafanyika mbele yetu hapa. Vijana watakuja, watarusha mabofu, halikadhalika na watarusha njiwa kwa pamoja, huku akifuatiwa na wimbo maalum wa miaka 60 ya Mapinduzi. Kwa heshima na taadhima kubwa, tunaombeni sasa sote tuwasikilize vijana wetu hawa ili watuimbie